Okay, karibuni sana katika chaneli hii. Na leo ningependa tuangalie somo dogo tu ambalo tutaenda kuangalia ni namna gani unaweza ukadelete akaunti yako ya Instagram. Kwa sababu tunasema kama wewe ni mfanyabiashara ambaye unafanya biashara yako mtandaoni, unashauriwa ni vizuri zaidi kuwa na akaunti moja kwa ajili ya biashara yako. Kwa sababu unapokuwa na akaunti nyingi nyingi, ina maana unapelekea kwa confuse wale followers wako au wateja wako kwa ujumla. Kwa unashauriwa kuwa na akaunti moja ambayo wateja wako, followers wako watakutambua kupitia akaunti hiyo. Kwa hiyo kama labda uliwahi kufungua huko zamani ukasahau password, unatakiwa kuzidelete zile akaunti na ubakize akaunti moja ambayo wateja wako watakutambua. Kwa kitu cha kwanza tunaingia katika application ya Instagram kama ambavyo mimi nimeingia. Baada ya hapo utakuja huku chini kwenye kiduara ambacho ni kiduara cha setting, utabonyeza hapo. Baada ya hapo utakuja huku juu mkono wa kulia kwenye vibatani vitatu, mistari mitatu, 1 2 3, utabonyeza hapo. Kisha utakuja kwenye setting. Kija kwenye setting utakuja hii sehemu imeandikwa help, utabonyeza hapo. Watakuletea maneno haya. Utaenda kwenye neno help center, bonyeza hapo help center. Italodi. Na baada ya hapo utakuja tena kwenye hii mistari mitatu. Kuna mistari mitatu huku juu, utabonyeza hapo. Kisha watakuletea maneno haya. Wewe utaenda kwenye manage account. Manage account. Kisha utaenda kwenye delete account, delete your account. Ndio utabonyeza hapo pa delete your account. Baada ya hapo atakuletea hizi option kwamba how do I delete my Instagram account. Kwa hiyo utaenda kwenye huu mstari wa pili, how do I delete my account, utabonyeza hapo. Ukibonyeza watakuletea maelezo mengi mengi mengi, lakini wewe utatafuta neno tu ambalo limeandikwa delete account kama ambavyo unaliona hapa, delete your account. Utabonyeza hapo, utabonyeza kwenye hilo neno na watakuletea delete your account, utabonyeza hapo. Sasa ukibonyeza hapo kwenye hicho kimstari, watakuuliza unataka ufute account kwa sababu gani? Sababu zipo nyingi, lakini mimi nitasema nafuta kwa sababu privacy concern hapa hivi, privacy concern. Baada ya kubonyeza hapo sasa watakuambia ingiza password yako. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na password ya account yako, kwa sababu kuna sehemu ukifika watakuomba password. Lakini kama umesahau unaweza ukaenda ukabadilisha password, kama tu namba za simu unazijua ukabadilisha password, kisha hiyo password ukaja ukaiweka hapa, au ukaenda hapa forgot password. Ukienda forgot password ina maana watakuletea password na utalog in. Kwa hiyo na maana mimi hapa nitaweka password ambayo ni 343400. Kwa baada ya hapo utashuka huku chini, anakuuliza delete Rajabu Mpangalala, kwamba udelete hiyo account, nitasema yes. Itarodi. Kwa hiyo mpaka hapo, ndugu mtazamaji, akaunti itakuwa imefutika. Kwa mpaka hapo akaunti itakuwa imefutika. Hapa tu anakuambia kwamba login na Facebook account si nini, lakini mpaka hapo akaunti inakuwa imefanyaje? Akaunti inakuwa imefutika. Na ndio maana ukija huku watakwambia you have been logged out. Tayari umesha login, na maana akaunti yako umefanyaje? Umeidelete. Kwa hapo baada ya siku kadhaa, takriban siku 14 au siku ngapi, watakuwa wameifuta kabisa hiyo account permanent. Kwa hivyo ndo ambavyo unaweza ukafuta akaunti yako ya Instagram. Kwa katika video nyingine, siku nyingine tutakuja tuangalie namna gani utaweza kufuta akaunti ya Facebook, lakini pia namna gani unaweza ukafuta page ya Facebook. Labda kama una page nyingi unaweza ukafuta. Kwa hiyo tutakuangalia. Asanteni sana na karibuni sana katika channel hii.